Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu inao jukumu la kusimamia maendeleo na uwezeshaji wa kiuchumi kwa vijana na pia watu wenye ulemavu wakiwemo vijana wenye ulemavu. Aidha, masuala ya vijana katika Ofisi ya Waziri Mkuu yanatekelezwa kupitia Sera ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007 na Sera ya Taifa ya Ajira ya mwaka 2008 na sera nyingine ambazo ni changamanishi. Sera hizo zinamtambua kijana kuwa ni mtu yeyote mwenye umri kati ya miaka 15 hadi 35 ambaye ndiye nguvu kazi ya taifa, kuimarisha uchumi wa viwanda na kuleta maendeleo endelevu ya taifa la Tanzania. Vijana balehe ni sehemu ya kundi hili la vijana katika taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kutekeleza ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe, Ofisi ya Waziri Mkuu itatekeleza masuala yote yanayoihusu Ofisi ya Waziri Mkuu yaliyoainishwa katika ajenda hii kama ifuatavyo. Ya kwanza itakuwa ni kuimarisha uratibu wa wadau wote katika sekta zote ndani na nje ya serikali, ikiwa ni pamoja na wizara, taasisi za serikali, asasi za kiraia, mashirika ya kidini na wadau wa maendeleo, ili kuhakikisha kwamba kuna kuwekwa na tija, weledi na uwajibikaji katika kutekeleza ajenda hii ya kitaifa. Lakini vile vile kusimamia na kuratibu utekelezaji wa ajenda ya kitaifa kwa kutoa miongozo na maelekezo ya jumla yenye kuzingatia sera na mipango ya taifa kwa ujumla. Tatu, kuratibu vikao vya majukwaa ya mawaziri na makatibu wakuu na kamati elekezi ya kitaifa kwa lengo la kutoa ushauri wa kisera ili kuhakikisha kuwa utekelezaji wa ajenda ya kitaifa unazingatia miongozo ya kitaifa, kikanda na ya kimataifa. Vile vile kuzielekeza wizara na idara za kisekta kuzingatia uingizwaji wa nguzo zote sita za ajenda kuu katika sera, mikakati, mipango, sheria, kanuni na miongozo yao, ikiwa ni pamoja na kutenga rasilimali za kutosha za utekelezaji wa ajenda hii. Kuendelea kuzihimiza halmashauri zote nchini kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za kiuchumi za vijana, shughuli za burudani, michezo na aidha kutenga 4% ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya kuwawezesha vijana kiuchumi. Ofisi yetu pia itaendelea kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuendelea kuhamasisha vijana kuunda na kuanzisha vikundi vya kiuchumi pamoja na makampuni ya kiuchumi. Kuendelea pia kuongeza wigo wa vijana kuweza kufikiwa na fursa za maendeleo ya ujuzi kupitia VETA, SIDO na Mfuko wa Maendeleo ya Vijana wa Taifa. Vile vile kuendelea na jitihada za kuhakikisha vijana wengi nchini wanajengewa uwezo wa kuanzisha na kuendesha miradi yenye tija kwa kuwapa mafunzo ya ujuzi, ujasiriamali na usimamizi wa biashara. Vile vile kushirikiana na wadau katika kuhamasisha mabadiliko chanya ya tabia miongoni mwa vijana wenyewe kupitia programu maalum iliyoko ndani ya Ofisi ya Waziri Mkuu ya stadi za maisha kwa vijana nje ya shule. Lakini vile vile kuendelea kusimamia mpango wa pamoja jumuishi wa kudhibiti mapambano ya ukimwi nchini, ambapo asilimia kubwa ya vijana wanaonekana kuingia katika maambukizi mapya. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuendelea kuratibu na kusimamia utekelezaji wa mpango jumuishi wa kitaifa wa masuala ya lishe wa mwaka 2015-16 2020-21 na mpango jumuishi wa kitaifa wa lishe utakaoundwa kwa mwaka 2021-22, 2025-2026. Lakini kuhakikisha utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano unakuwa jumuishi kwa kuzingatia swala zima la vijana ndani ya mpango huo ili kuhakikisha kila jambo linapewa kipaumbele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu inaahidi kuendelea kutenga fedha katika bajeti zake katika kipindi chote cha utekelezaji wa ajenda hii kuanzia mwaka 2021-22 na kuhakikisha kwamba yale yote yanayotakiwa kutekelezwa ndani ya Ofisi ya Waziri Mkuu yanatoa pia kipaumbele katika ajenda hii ya kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mikakati na miongozo iliyopo itaendelea kusimamiwa vizuri kupitia sekta zote na wadau wote wa maendeleo ndani na nje ya serikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru na Ofisi ya Waziri Mkuu iko tayari kuhakikisha mpango huu unafanikiwa.